Wananchi wa kata ya Segese halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameiomba serikali kudhibiti magari makubwa yanayohusishwa na migodi kusomba michanga ambayo inakwenda kwenye viwanda kwa ajili ya kuozeshwa na baadaye kurudi kwenye maeneo ya jamii kuoshwa, jambo ambalo ni hatari kwa wananchi kutokana na kudaiwa kuwa na sumu ya zebaki. Mmoja wa washiriki wa semina hiyo, Bangili Nkwabi, iliyoandaliwa na taasisi ya kuendeleza uchimbaji mdogo nchini iliyoongozwa na katibu wa taasisi hiyo Theonestina Mwasha, amesema kuwa wamekuwa na hofu ya kwamba malori hayo ambayo yanatumika kubeba michanga hiyo yenye sumu ya kemikali hiyo. Aidha, amesema kuwa licha ya kutoa tahadhari juu ya hatari hizi, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na mamlaka husika, na kuongeza kuwa wanaogopa kwamba hali hii inaweza kusababisha magonjwa yanayohusiana na sumu ya zebaki kama vile matatizo ya neva na figo, hasa kwa watoto na wazee ambao wako hatarini zaidi. Aidha, wananchi hao wameitaka serikali na mamlaka husika pamoja na migodi yenyewe kuchukua hatua za haraka ili kukomesha tabia hii kabla ya athari zaidi kuonekana. Pia wameomba kufanyike kwa uchunguzi wa kina ili kuhakikisha usalama wa mazingira na afya zao inaimarika.
Kata namba 3 pale Ntambarare mwaka jana wamekufa ng'ombe watatu kwa ajili ya maji ya mvua iliyonyesha yakawa yanachurizika kuelekea maeneo wanaoishi wananchi. Wale ng'ombe wakanywa yale maji ya sumu na wakafa. Angalizo langu sio kwamba zebaki iko maeneo ya mgodini tu, hapana. Hata maeneo ya hapa Segese hakuna duara wala hakuna mwaro hata mmoja, lakini bado madhara ya zebaki yapo. Kwa mfano, ni kwa nini yanapatikana? Ni kwa sababu hapa Ntambarare, na ukiangalia magari yaliyo mengi na matrekta yaliyo mengi yanapaki Segese, na wakazi wako na wamiliki mabosi wako Segese. Kwa hiyo yale magari yanaenda kule Ntambarare kusomba mawe, kusomba marudio ambayo ni udongo uliokwisha kuchenjuliwa na una madawa yenye sumu kali, na yale magari yanakuja kuoshewa kaushi zilizoko maeneo ya mjini Segese, na yale maji yanapochuruzika tu wanapooshea gari tayari bado yana chembe chembe ya asidi ambayo ni sumu kali inaenda kuathiri wananchi wa Segese ambao hawana hatia kabisa. Yawezekana wengi ni wakulima na wana shughuli zao za biashara, hawajui kabisa hata masuala ya uchimbaji. Wito wetu sisi waelimishaji wa masuala ya zebaki, tungeuomba uongozi wa kata ya Segese au ya halmashauri ya Msalala utenge eneo madhubuti kabisa, ikiwezekana hata mbali na eneo la katikati ya mji wanaoishi wa Tanzania au wananchi, kwa ajili ya usalama wa masuala ya zebaki, ili hata kama magari yanaoshwa huko wasiweze kuathirika na yale maji. Hata watoto wetu ukiangalia hata kaushi zilizoko hapa Segese ziko mkabala kabisa na maeneo ya shule, na hapo shuleni watoto wetu ndipo wanaposoma kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Ukiangalia hata sekondari wote wanapita maeneo yale yale watoto wetu. Kwa hiyo hawajui madhara ya yale maji wala madhara ya zebaki.
Kwa majina naitwa Hamisi Mgalile Magubu, ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo Ntambarare kata 3. Kwenye semina hii mimi sio semina ya mara ya kwanza. Semina hii huu ni mwaka wa 3. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka FADEF kuhusu swala la mazingira na ujasiriamali. Kwa kweli nawashukuru FADEF kwa kila ambacho wanazidi kunielimisha. Leo hii nimepewa mpaka cheti cha kuwa mshiriki, bado na nimepewa cheti cha kuwa mwelimisharika. Kwa mimi naendelea kuwashukuru. Swala la kupambana na zebaki ni kutoa elimu, wananchi wafikie elimu, sababu bila elimu watu hawawezi kuacha kutumia zebaki. Inibidi kufunga mkanda kutoa elimu kama wanavyotoa elimu walimu wanaofundisha shule za msingi. Mtu anaanza la kwanza mpaka darasa la 7 ama darasa 7, form 4, form 4, form 6 mpaka chuo. Kwa hiyo sisi tutalitekeleza hilo kwa sababu FADEF wametupa mamlaka.
Neema Magwega ni afisa mtendaji wa kijiji cha Wisolele kata ya Segese pamoja na afisa afya wa kata Bahati Aloni wamesema hatua watakayoichukua ni kuhakikisha kuwa wamiliki wote wa maeneo ya kuosha magari hayo wataitwa na kupewa maelekezo maalum ili kukabiliana na hatari ya zebaki, huku mtaalamu kutoka FADEF Joshua Cheo Akisisitiza umakini juu ya hilo, lengo ni jamii inayozunguka migodi na Segese kwa ujumla iwe salama.
Lakini pia tutakapokuwa na mikutano ya hadhara tutahakikisha wananchi tunawaeleza nini umuhimu na madhara ya zebaki. Niseme tu kwamba ujumbe umefika vizuri na tuna imani tumepata jukumu hilo kubwa. Sisi kama mimi kama kiongozi wa serikali na imani nitajitahidi kutekeleza hilo na kulifanyia kazi iwezekanavyo. Ukiangalia asilimia kubwa ya wananchi wangu wanaishi eneo la migodi ambalo pia ni hatarishi na shughuli hizo zinafanyika kila wakati. Kuna watu wachenjuaji wa mialo na imani nitakutana nao pia kwa ajili ya kutoa elimu na hasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata vifaa kinga kwa ajili ya kuwapa wale wanaoshughulika na kazi zile kwenye mialo. Lakini pia tunatumaini tutahusika na migodi mingine yote ambayo pia haiko kwenye mradi huu iweze kufikiwa na hatua hizo na kuchukuliwa kwa lengo la kufikia wananchi wale walioko maeneo hayo. Niseme tu kwamba tunashukuru kwa elimu hii, lakini vile vile sasa ni wakati wa kuamka na kwenda kuifanyia kazi hiyo elimu kwa umakini na umuhimu zaidi.
Okay, kwa majina naitwa Bahati Harold Mkumbo, ni afisa afya kata ya Segese. Kuhusiana na swala la kaushi ambazo baadhi ya magari na matrekta yanaenda kubeba mchanga yenye mercury na anakuja kuoshewa hapa Segese, mipango mikakati ambayo tunatoka nayo kama kwenye idara ya afya kwa hapa Segese, nitaita watu wote wamiliki wa kaushi na tutapeana mikakati ya kila kaushi, kusiwe na uwezekano wa maji kusambaa kwenda mtaani, wote watengeneze makalo. Ambao watafanikiwa kutengeneza makalo hatutaweza kuwahamisha, ila wale ambao watashindwa kufanikiwa hilo zoezi tutaweza kuzuia hizo kaushi na kuzifunga zisiendelee kufanya kazi.
Mimi kwa majina naitwa Joshua Cheyo. Mimi ni nafanya kazi na taasisi ya kuendeleza wachimbaji wadogo au inaitwa FADEF. Nilikuwa mmoja wa wawezeshaji ambao tulikuwa tunatoa elimu kwa wakufunzi katika halmashauri ya Msalala, hasa katika eneo la Segese, Wisolele, lakini pamoja na Ntambalale. Lengo la mafunzo haya lilikuwa ni kuweza kuwatambulisha hawa wakufunzi kwenye uongozi wa kijiji. Pia ilikuwa ni kuweza kujadiliana nao mpango kazi ambao watakwenda kutekeleza. Na lengo la mafunzo haya lilikuwa ni kwamba wachimbaji wana changamoto moja, wanapata kipato kikubwa katika kazi zao na wanachangia pato kubwa la taifa. Karibu 30% ya dhahabu inayozalishwa nchini Tanzania inatokana na wachimbaji wadogo. Lakini licha ya hivyo, wanatumia kemikali zenye sumu kama zebaki au kwa jina la kitaalamu inaitwa mercury, ambayo hii inaathiri sana afya zao, lakini pia inaathiri mazingira, inaathiri samaki wanakula hao, lakini pia inaathiri wanyama. Mwisho wa siku inaenda kwenye maziwa yetu, inakuja kwa affect Tanzania nzima. Mtu unaweza kuwa upo Dar es Salaam ukanunua samaki, lakini yule samaki yule akawa tayari ndani yake ana mercury ama zebaki. Kwa hiyo tulikuwa tumejumuika mahali hapa, tulijumuisha wakuu wa shule mbalimbali eneo la Segese hapa, ikiwemo Wisolele, Tambalale pamoja na Msalala. Pia tumejumuisha wamiliki wa leseni ambao pia ndio tunaoshirikiana nao kutoka Ntambalale, lakini pia kutoka Isenjandugu ili eneo. Kwa hiyo tunafurahi tumeweza kupokelewa vizuri, na kitu ambacho tumefurahi sana ni mwenyekiti wa mtendaji wa Segese ameweza kutupa nafasi ya kwenda kutoa elimu kwenye michezo ambayo itafanyika katika eneo la Segese. Kwa hiyo tutapata nafasi pale, kwa sababu kutakuwa na watu wengi waliohudhuria, tutatoa elimu wa kushirikiana na wakufunzi wetu ambao tulikuwa nao siku ya leo. Kwa hiyo elimu hii tunaamini itaweza kufika mbali, itaweza kuondoa tatizo hili na kulipunguza kabisa. Na yote hii ni kuendana na mkataba wa Minamata wa kuzuia zebaki au mercury ambao sisi kama Tanzania ni wanachama, lakini pia tuna mpango kazi ambao uko kwa wachimbaji wadogo, na lengo la mpango kazi huu ni kuweza kuhakikisha tunadhibiti mercury au zebaki, lakini pia tunadhibiti cyanide na kemikali ambazo zinatumika kwenye wachimbaji wadogo, ili wachimbaji mwisho wa siku wapate kipato, lakini pia maisha yao yasiathirike na mazingira yao yabaki salama.
Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.